Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Pokea sifa kwa kuwa unatulisha. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana wote ambao tumekuwa tukiendelea kufuatilia masomo haya Isaya TV. Mungu awabariki sana. Mmefanyika baraka kwetu, mnatutia moyo kwa kadiri ambavyo mnaendelea kusikiliza mahubiri haya. Bila shaka naamini Mungu atafanya kitu kikubwa kwako binafsi, hata kwa wengine pia. Mungu awabariki sana. Endelea kusubscribe masomo yetu. Tuna masomo mengi sana mazuri yenye baraka, na somo la leo ni somo maalum sana ambalo litafanyika baraka kwa watu wengi sana ambao watalisikia. Somo letu la leo, wapendwa, ni somo muhimu sana, hasa maalum kwa ajili ya wanandoa na wale ambao wanapita katika ndoa chungu. Leo tunapokea dawa ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo ni ndoa au ndoano. Ujumbe wetu wa leo ni ndoa au ndoano. Mungu ampe neema kila mmoja kufuatilia. Ni ujumbe maalum kwa waliooa, lakini vile vile kwa wanaotaka kuoa na wale wanaotaka kuolewa. Sikiliza kwa makini sana, ni ndoa au ndoano? Mithali mlango ule wa 5, Mithali mlango ule wa 5 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Mithali 5 mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 19. Chemichemi yako ibarikiwe. Chemichemi yako ibarikiwe. Hiyo ni A. B, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Mungu anasema chemichemi yako na ibarikiwe. Watu wazima wanaelewa chemichemi ni nini ninachokiongea. Lakini B anasema nawe umfurahie mke wa ujana wako. Sijui hili andiko kama limetimia kwenye ndoa za mamilioni ya watu. Amesema umfurahie mke wa ujana wako. Kwa kweli, sijui kama msikilizaji unamfurahia mke wa ujana wako. Sijui kama unamfurahia mume wa ujana wako. Nina mashaka katika hili. Nina mashaka kabisa. Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 9. Mhubiri mlango wa 9 mstari ule wa 9. Anasema tena, Mhubiri 9 mstari wa 9, uishi kwa furaha. Hebu tuseme kanisa, uishi kwa furaha.
Uishi kwa furaha.
Pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako. Hebu ona, huyu ni Mungu anasema uishi kwa furaha na mke wako siku zote. Hasemi siku moja. Na mke umpendaye uishi kwa furaha. Je, kweli sisi wanandoa tunaishi kwa furaha kwenye ndoa zetu? Nauliza, namuuliza mwanamke, Kweli mwanamke unaishi kwa furaha na mumeo? Kweli mwanaume unaishi kwa furaha na mkeo? Hili kwa kweli jibu lake ni gumu kidogo. Maandiko ndivyo yanavyosema, lakini kwa kweli kusema wanandoa wanaishi kwa furaha, wanandoa wanaishi kwa raha milele na milele, huu ni mgogoro. Jibu lake ni hapana. Bwana asifiwe.
Amina.
Jibu lake ni hatuishi kwa furaha na amani. Hapana. Tena kwa mkazo mkubwa kabisa, hatuko hivyo, ila wanandoa ni vilio kwa dini zote, kwa wapagani wanalia wapagani, ndoa ni chungu, ndoa ni ngumu. Viongozi wa dini wanalia, dini mbalimbali wanalia, ndoa ni chungu kwangu, ndoa ni chungu kwangu. Wafuasi tunaowaongoza nao wanalia, wanasema ndoa ni uchungu. Na kwa kweli hali ni mbaya, wakuu wanatikiswa, viongozi wanatikiswa, na walio chini wanatikiswa na ndoa. Makabila mbalimbali yanatikiswa na ndoa, mpagani anatikiswa na ndoa. Bwana Yesu atusaidie. Somo la leo, ukiwaona wanandoa, ndugu zangu, ukiwaona wanandoa wanatembea pamoja, au ukienda kwenye nyumba fulani fulani za wanandoa, unaweza kufikiri hapo nyumbani kuna msiba. Yaani ukiwaangalia tu mke na mume, unaweza kusema hapa kuna msiba nini? Watu hawana raha. Utafikiri ni askari na mtuhumiwa anampeleka gerezani. Ndoa zina machungu, ni lugha ngumu ngumu tu kwenye ndoa, lugha ngumu ngumu tu kwenye ndoa, ni kujibizana maneno makavu makavu tu yasiyo na neema, yasiyo na mafuta. Kuna uchungu katika ndoa usiopimika, kuna majuto katika ndoa yasiyopimika, machozi yako kwenye ndoa. Mungu atusaidie. Unaweza kusema ngoja niende kwa pasta akanisaidie, labda pasta na yeye anashindwa tu kukwambia kwamba hata mimi ni hayo hayo na uchungu na yeye na ya kwake ni kama chuo cha vita. Anashindwa tu kusema ukweli kwamba ndugu yangu na mimi ni hayo hayo. Anakwambia wewe bwana akusaidie tu. Ni watumishi wachache ambao wanaweza kusema ukweli, lakini wengi wanalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tatizo la ndoa. Nataka nikwambie hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mungu anaweza kutuponya kwa jina la Yesu. Hata ushirika mtakatifu, mke anasema ninatimiza wajibu wangu tu, maana niko kwake. Kwa kweli, kwa kweli ndugu yangu, ninatimiza tu wajibu. Kwa kweli hali nyumbani kwangu ni mbaya, ni kwa sababu nalishwa ugali, basi inabidi nitimize wajibu. Na rafiki zangu, kama Yesu angeshuka leo aseme hivi, mimi hapa Yesu ndiye niliyeweka sheria ya mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kitutenganishe. Sasa leo mimi ndo Yesu nimekuja nasema hivi, kuanzia leo ruksa mwanaume kumwacha mke kuoa mwanamke mwingine, na wanawake hivyo hivyo, kuacha mwanamume uolewe na mwingine. Mimi nakwambia hivi, mimi nataka nikwambie hivi, yani watu wangelia yani wangelia uchungu wa furaha. Si unajua kuna uchungu wa furaha, si ndio? Yani watu wangelia kwamba Asante. Sasa naenda kuachana na mwanaume huyu, naenda kuachana na msalaba huu, naenda kuachana na shida hizi. Kwa nini? Kwa sababu ya maudhi yaliyoko katika ndoa. Kuna mazito, kuna shida, kuna hali mbaya, utafikiri huko jela. Yaani mtu kaolewa, mwanamke kaolewa, ana tabu, utafikiri yuko jela. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. 99% ya ndoa haziko salama. 99% haziko salama. Wangapi leo jamani wanandoa? Naongea na wanandoa. Angetokea Yesu leo abatilisha, aseme jamani, kuanzia leo ruksa kuoa mke mwingine, kuolewa na mwanaume mwingine. Mimi nafikiri wote hapa wangesema mimi hata nijaribu mwanaume mwingine, maana jamani, mateso ninayopata hapa ni makubwa sana, na ni kweli ni makubwa. Ningesema pole wanandoa ambao mnapita katika magumu, lakini hakuna gumu la kumshinda Bwana. Hakuna gumu la kumshinda Bwana. Hakuna gumu la kumshinda Bwana. Hakuna gumu la kumshinda Bwana katika jina la Yesu. Twende polepole. Hivi kwa nini ukiumizwa na mumeo, narudia tena kwa wanandoa, hivi kwa nini ukiumizwa na mumeo, kwa nini mara moja kuna mtu ndani ya moyo wako, naongea na wadada na wamama, ukiumizwa moyo na mume wako, mara moja moyo wako kuna mtu ambaye unamwaza mara moja, anakuja unamkumbuka. Hivi ningekubali kuishi na fulani, hivi angenikuta yanayonikuta kwa huyu mwanaume, hivi ni kwa nini nakuaga hivi? Kwa nini? Kwa nini unamkumbuka yule baba yule kaka yule, sasa ni mzee wakati mwingine, au ni kijana fulani, baba fulani? Kwa nini ukitendwa neno na mume wako, kwa nini unamkumbuka yule kaka fulani? Au ningesema hivi, kwa nini wanaume ukitendwa na mmeo na mkeo, ukifanyiwa jeuri na mkeo, kwa nini unamkumbuka dada fulani yule wa zamani? Kwa nini unamkumbuka? Tutapata majibu baadaye taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali lingine najiuliza mimi, ukiwa umeshalituza hilo la kwanza, kwa nini unamkumbuka yule kaka fulani yule ulikuwaga naye zamani, dada fulani ulikuwaga naye zamani? Kwa nini ukitendwa, ukifanyiwa kituko na huyu mke wako na huyu mume wako, kwa nini unamkumbuka sana yule? Hilo liweke moyoni, tutalipatia jibu baadaye. Lakini mimi nina swali lingine. Nina swali lingine. Kwa nini mateso makali katika ndoa? Kwa nini jamani? Ikiwa Mungu amesema utaishi kwa amani na furaha na mke wa ujana wako, siku zako upewazo na Bwana Mungu duniani. Sasa kwa nini maumivu yote haya kwenye ndoa? Kwa nini uchungu? Kuna uchungu mkubwa kwenye ndoa. Kwa nini kununiana wanandoa? Kuna kununiana kwenye ndoa, yaani kuna kununiana kwenye ndoa wiki mbili, kitu cha kawaida kabisa. Unanuniwa na mkeo wiki mbili, unanuniwa na mumeo wiki mbili, mwezi mzima. Hivi ni kwa nini? Kweli ndiyo furaha ambayo Yesu alisema kwamba uishi na mke kwa furaha siku zote za maisha. Mimi najiuliza hilo swali, kwa nini? Kwa nini tumekuwa maadui kwenye ndoa? Kwa nini tunashambuliana kwenye ndoa? Kuna shida gani? Tunaishi kama paka na panya. Kwa nini? Uadui ni mkubwa sana kwa wanandoa. Alafu ni Wakristo. Halafu ni watu tunakwenda eti kusali kila siku, kila saa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunasali, tunaabudu, tunasali, tunaabudu, tunaenda makanisani, lakini mwanamume au mwanamke tuko kama nyati vile, tuko kama simba jike aliyetoka kuzaa. Kwa nini wanandoa ni wakali? Kwa nini wanandoa tuna uchungu? Kuna mashindano kwenye ndoa, mashindano ya kutisha, mashindano ya ajabu. Kwa nini? Kwa nini? Haya ni maswali ya kujiuliza. Huyo si ulimpenda ukasema umempenda? Hakuna utosherevu, hakuna upendo wa kweli. Kwa nini hakuna upendo ule thabiti, upendo timilifu? Kwa nini? Kuna wababa, kuna wamama wanatoka nje ya ndoa. Kuna wababa, kuna wamama wanatoka nje ya ndoa zao. Leo yupo na huyu, kesho yupo na yule, mtondogoo yupo na yule. Sasa unajiuliza, huyu mama si ameolewa? Huyu baba si ameolewa? Ameoa? Sasa haya yote yanatoka wapi? Hizi shida zinatoka wapi? Kwa nini leo nasikia huyu mama anatembea na fulani, lakini mume yuko ndani. Huyu mama anatembea na fulani, huyu baba anatembea na fulani, lakini mume yupo, mke yupo. Kuna siri hapa kanisa, kuna siri hapa.
Amen.
Kuna siri hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa ili tuweze kuijua siri. Kwa nini mtu ameolewa? Kwa nini mtu ameoa? Ni vita kila siku, ni mafarakano kila siku, ni kutokuelewana kila siku, ni misuguano kila siku, ni magomvi kila siku, ni kushutumiana kila siku, ni kulaumiana kila siku. Kuna shida gani hapa? Kuna shida gani hapa? Nini shida? Mungu ndo amesema tuishi kwa amani na mke wa ujana wako. Amesema tuishi kwa furaha na mke tuliopewa tuishi kwa furaha. Sasa kuna nini? Wakati mnafunga ndoa ukasema changu chako, chako changu. Kuna nini kinatokea hapa? Hapa kuna shida, na shida yenyewe inaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yenyewe inaanzia hapa. Hebu fuatilia, tufuatilie wote kwa pamoja. Shida ndugu zangu, magomvi yote hayo, mafarakano yote hayo, shida zote hizo, mapigano yote hayo, shida hii imeanzia mahali hapa. Angalia katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, angalia Biblia yako, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango ule wa 18, Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari ule wa 17 na mstari wa 19. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza 18 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu. Tuseme wote Merabu.
Merabu.
Sema tena kwa nguvu, Merabu.
Merabu.
Nimesema hivyo nina sababu kubwa sana kukwambia Merabu. Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila na wewe uniwie hodari wa vita. Sikiliza siri iko hapo, kanisa la Mungu. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siri imejificha hapa kubwa sana sana sana. Daudi alikuwa hajamjua mke. Daudi alikuwa kijana mdogo. Mungu amemwita Daudi akampige Goliati, mlango uliotangulia tu wa 17. Daudi kampiga Goliati kwa mkono wa nguvu wa Mungu. Ni kijana asiyemjua mke. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Daudi alipewa na mfalme Sauli, alipewa Merabu awe mke wake. Huyo ndiye aliyekuwa mke wa kwanza wa Daudi. Japo Daudi hakumjua Merabu, lakini ndio Mungu alishampa mke wa kwanza wa Daudi, alikuwa Merabu, alipewa na Mungu. Daudi alipewa Merabu awe mke wake. Tunaenda pamoja jamani?
Amina.
Tunaenda pamoja.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Daudi alimpenda Merabu kwa moyo wote, maana kapewa na Mungu. Huyo ndio Mungu kampa. Ndugu zangu, tuwe makini na yule wa kwanza, rafiki yako wa kwanza. Daudi alipewa na mfalme, hata kama hakumjua Merabu, lakini mfalme alimpa Daudi. Manake Merabu ndiye ambaye alikuwa amefiti kwenye moyo wa Daudi, kwa sababu ndiye mchumba wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Merabu alijaa ndani ya moyo wa Daudi, alikuwa ndo mwanamke wa kwanza. Haleluya.
Amina.
Alikuwa ndo rafiki wa kwanza, ndo mchumba wa kwanza. Yule Merabu ndiye ambaye Mungu alimpa Daudi awe mke wake, kwa sababu ndiye aliyekuwa wa kwanza. Shika sana hilo kanisa, shika sana hilo.
Amina.
Merabu aliyepewa na Sauli Daudi, yule ndo alikuwa mke wake. Mungu anaangalia mwanzo. Watu wengi tumekosea mwanzoni. Daudi aliyepewa wa kwanza ni Merabu. Watu wengi hawajanielewa, huwa nawasomeaga andiko hili hawaelewi. Hebu angalia katika Mithali, angalia katika Mithali. Wewe unapokwenda kukutana na binti, unapokutana na kaka, kaka nakupenda, dada nakupenda, nisikilize. Mbele za Mwenyezi Mungu tayari huyo ni mume wako, tayari huyo ni mke wako. Nakupenda, nakupenda, tayari ni mke wako, hata kama hamjafanya chochote. Huyo ni mkeo, huyo ni mumeo, yule wa kwanza. Angalia Biblia, nimesoma sana andiko hili, Mithali 2 mstari wa 17. Mithali 2:17 mpaka 19, tutasoma hapo. Anasema hivi: amwachaye rafiki wa ujana wake. Hebu sikiliza, amwachaye rafiki wa ujana wake. Daudi aliachwa na rafiki wa ujana wake Merabu. Alikuwa ndo wa kufikia huyo. Daudi aliachwa na Merabu na kulisahau agano la Mungu wake. Kumbe sijui niseme msemo gani mzuri, tunapoongea na kijana, kijana na binti, kijana binti, kijana binti wa kike, tunapoongea na kupenda, na akasema nakupenda, ni agano tayari lile, umeshafanya agano. Tunaelewana jamani?
Amina.
Watu wa Mungu tunaelewana?
Amen.
Lile ni agano. Daudi alishafanya agano na Merabu. Sasa sikiliza, ole wako livunje lile agano, yule tayari ni mke wako. 18, maana ukimwacha sasa, maana nyumba yake inaelekea mauti na mapito yake yanakwenda kwenye wafu. Kwa nini? Kwa sababu ya kumwacha tu mchumba, kwa sababu ya kumwacha yule mlioongea, tutaishi pamoja, tutakaa pamoja, utakuwa mke wangu. Sasa ukishaachana naye tu, lile ni agano, yale ni mapatano, kile ni kifungo. Agano ni kifungo, agano mapatano ni kifungo. Unafunga kwamba nimefunga, huyu ni wangu, wewe ni wangu, mimi ni wako. Mkikubaliana mke na mume, wewe ni wangu. Ukimwacha yule rafiki yako wa kwanza, ukimdanganya dada au ukimdanganya kaka, maisha yako yatakuwa mabaya. Unanielewa mpaka hapo?
Amina.
Huko mbele ya maisha, maisha yako yatakuwa machungu. Ukimwacha yule ambaye mlipatana, mliagana, mnaotaka kuoa mnielewe, mnisikilize. Mlio wanandoa mnapigana vita kwenye ndoa, mnielewe vizuri kwamba kama kuna kijana uliahidiana naye kwamba utaishi naye, ukamdanganya, ukamwacha, maisha yako yatakuwa katika kivumbi. Maisha yako yatakuwa ni kugombana tu.
Maisha yako yatakuwa ni vita, kuolewa na huyo mwanaume wa pili au kuoa mke mwingine huyu uliyeoa. Maisha yatakuwa ni magumu tu. Ndio maana akasema maisha yako yanakwenda mautini, yanakwenda, mstari wa 19 anasema yanaendea wafu, utateseka mpaka mwisho. Bwana atusaidie leo, atufungue katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana atukomboe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Mambo ya Walawi 6 mstari wa kwanza anasema hivi. Hebu angalia mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, angalia pale mambo ya Walawi pale mstari ule, mlango ule wa 6 mstari wa kwanza. Hebu sikiza Biblia inachozungumza hapo. Walawi mlango ule wa 6 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtu awa yeyote akifanya dhambi na kuasi juu ya Bwana akamdanganya mwenziwe katika jambo la amana, mliaminiana, mlikubaliana, tutaishi mimi na wewe. Hata kama ukusema tutaishi, ule urafiki tu pale mwanzoni, mimi wewe ni wangu, wewe mimi ni wangu, mkakubaliana. Oyo. Kisha mstari wa 6, kisha ataleta sadaka yake ya hatia kwa Bwana. Mengine utasoma mwenyewe. Utaleta sadaka ya hatia kwa Bwana mbele ya kuhani, kwamba nilimdanganya mtu, kwamba nitamuoa nikamwacha, nitaolewa nawe nikamwacha. Hebu angalia mambo yalivyo magumu haya. Angalia mambo haya yalivyo magumu. Ehe. Hebu kumbuka mwenyewe, uone chanzo cha ngumi mateke kwenye ndoa. Chanzo ni wewe dada, ulikubaliana na kijana fulani. Mlipokubaliana na kijana fulani kwamba mtaishi, kwamba mtaoana, ulipokubaliana na yule kijana kwamba mtaishi, kwamba mtaoana, wewe dada bila aibu ukamwacha yule kijana, kwa sababu ulimpata kaka mwingine mwenye hela wa fasta fasta, akaja na vihela vyake akakwambia mimi nitakuoa. Na wakati mwingine alijua wewe ni mchumba wa fulani, akaja akakunyakua mara moja akakupeleka kwake na viherera vyake, ukaenda ukaolewa naye. Huyo mwanaume ni moto wa kuotea mbali, ni machozi kila siku, ni mateso na uchungu kila siku. Unajuta, unasema nimeingia wapi hapa, nimeingia wapi hapa? Ni machozi na kuhuzunika kila siku. Ameshasema Yesu, alishasema, Biblia ishasema kwamba maisha yako yatakwenda mauti. Wewe kumbuka mwenyewe, yule kijana alikupaga na vitu vyake, alikununuliaga na nguo zawadi. Ile zawadi tayari ni posa ile. Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Yule kijana alikununuliaga gauni, alikununuliaga kitenge, alikununuliaga viatu, pengine na vitu vingine unavyovijua mwenyewe. Alafu wewe ukampiga teke, ukamwacha kwa sababu ya tamaa tamaa zako, ukaenda kuolewa na kijana mwingine katoka Dar es Salaam, katoka Arusha, ukamwona anapendeza, ameoga. Sasa cha moto nakiona. Kosa nani, la kwako au la Yesu? Nauliza, kosa la nani, la kwako la Yesu?
La kwangu.
Alishakuwa mkeo. Ukisoma katika Malaki mlango wa 2 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba mimi sifurahii kuachana. Malaki 2:14, mimi sifurahii kuachana, asema Bwana. Mungu hafurahii sisi tuachane wachumba. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Mungu anasema hapendi, hafurahii tuachane sisi wachumba. Lakini wewe dada ulimwacha rafiki yako, ulimwacha mume wa ujana wako. Leo nalia, nadundwa, utadundwaga tu. Amen.
Amen.
Hanipendi, hata kupenda tu, hakuwa wa kwako huyo. Amen.
Amina.
Hakuwa wa kwako huyo, umeingia ndoa ya watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndugu zangu, watu wanasema kwamba yani maisha ni magumu kwenye ndoa, Yaani ndoa ni ngumu. Kwa nini? Migongano, mivurugano, mapigano. Lakini chanzo ni wewe mwenyewe, chanzo ni sisi wenyewe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Unaye wa kwako, yule mchumba wako wa kwanza, yule ndo alikuwa na fiti, yule ndo Mungu alikupaga. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndiyo maana unamkumbuka. Uko kwenye ndoa na huyo mke wako, uko kwenye ndoa na huyo mume wako, lakini bado namkumbuka yule Asumani, bado namkumbuka yule Neema, bado namkumbuka, nasema lakini yule yupi huyo wa mwaka 90 yule, namkumbuka yule mwaka 74 yule, namkumbuka yule wa miaka 92, namkumbuka yule dada, yule kaka. Wakati mwingine mnawasiliana, lakini mkeo hajui, mumeo hajui, mnawasiliana. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alikupa Merabu wako kama Daudi alivyopewa Merabu, na wewe yule wa kwanza ndio aliyekuwa Merabu wa kwako. Ndiye Mungu aliyekupa, ndiye Mungu aliyekuandalia siku zako zote za maisha hapa duniani. Yule ndio alikuwa mrembo wako, yule ndio alikuwa kijana wako. Haleluya!
Amina.
Ndio maana ukiumizwa leo unamkumbuka. Sitaki mtu anyoshe mkono leo, sitaki hata mshangilie nyinyi, itikieni tu, kwa sababu haya ni machungu. Ndio maana ukiguswa tu na mumeo, ukiguswa tu na neno baya na mkeo, unamkumbuka yule Merabu. Nani?
Merabu.
Unamkumbuka nani?
Merabu.
Merabu wako. Cheka kidogo wapendwa, uongo haumkumbukagi? Si unamkumbuka? Nasema yule yuko wapi? Yuko Kigoma. Yule yuko wapi? Yuko Tabora. Yule yuko Mbeya. Ni mwalimu. Namkumbuka yule. Unamkumbuka nini? Yule mchumba wako wa kwanza, yule Mungu aliyekupa wa kwanza, yule ndiyo Mungu alikuwa amekupa, yule ndiyo mlikuwa mnafanana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule ndiye aliye. Lakini Merabu ulimpenda moyoni. Amina.
Amen.
Ulimpenda kutoka ndani ya moyo. Ndani ya moyo ulikuwa unampenda Merabu wako. Sasa na wewe mwanaume umweke Merabu wa kwako, na wewe mwanamke umweke Merabu. Wewe fanya tu Merabu hivyo hivyo. Yuko kijana ambaye alifananishwa na Daudi kama alivyompenda Merabu. Hapa ndo chanzo. Hapa ndo chanzo. Na wengine walishaingia kwenye mahusiano. Walishaingia kwenye mahusiano na hao akina Merabu wao. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe naongea na wewe, ulishaingia mahusiano na Merabu wa kwako, yule kijana wa kwanza, yule dada wa kwanza, ulishaingia mahusiano naye. Sasa baada ya kufahamu, tumeshaelewa chanzo, shetani kwa ujanja sasa kakuletea Mikali, awe mwanaume awe mwanamke, ni Mikali. Utanielewa vizuri polepole. Shetani sasa, wewe kaka, amekuletea mwanamke anaitwa Mikali. Wewe mwanaume na wewe hivyo hivyo, shetani mwanamke amekuletea mwanaume anaitwa Mikali. Wewe mpe jina hilo tu, anaitwa Mikali. Yaani manake baada ya kumwacha yule mchumba wako wa kwanza, sasa huyu uliye naye anafananishwa na Mikali. Hebu twende tuangalie Biblia yetu tena pale pale tuliposoma katika Samueli wa kwanza, tuliposoma pale Samueli wa kwanza, pale tuliposoma, angalia Samueli wa kwanza, angalia Biblia yako, Samueli wa kwanza tumesoma pale sasa hivi Samueli wa kwanza 18, ili uone ulichopewa ni kitu gani. Hiyo ndio kazi ya shetani. Shetani huwa anajua kwamba huyu ndiye mke halisi, huyu ndiye mume halisi. Akishajua umepewa na Mungu mume halisi, mke halisi, mchumba halisi pale mwanzoni, haraka sana shetani anageuka kukuletea mke mwingine kama Mikali. Angalia Samueli wa kwanza 18 mstari wa 20. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 20. Walakini Mikali binti Sauli ni mdogo wake Merabu, Mnanielewa mpaka hapo? Mnanielewa mpaka hapo wapendwa? Sikiliza, mdogo wake Merabu, sikiliza anachokifanya hapo. Walakini Mikali, naongezea, mdogo wake Merabu binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Sasa sikiliza, Mungu kampa Daudi Merabu aishi naye. Shetani sasa anamleta Mikali, anamleta Mikali. Eti Mikali anasemaje? Eti anampenda Daudi. Mnaona kitu hichi hapa? Wewe Mikali unampendaje mume wa dada yako? Hili ndiyo kosa, hii ndiyo shida, hapa ndicho chanzo. Ulikuwa na mchumba yule wa kwanza, mara moja akatokea huyu mnayeishi naye, mnayevimbishiana leo, alikuwa na upendo wa vitu. Naongea na mtu ananielewa hapo? Naongea na watu ananielewa hapo? Ulikuwa na mchumba wako mzuri, mlipendana kule Singida, mlipendana kule Bukoba, mlipendana kule Mbeya, mlipendana kule Rukwa. Ulikuwa na mchumba wako mzuri kabisa, lakini shetani akamleta mchumba mwingine mwenye tamaa ya vitu. Alipokuona unapendeza dada, alipokuona umejazia cheupe, macho ya gorori, akakuchomoa kwa mchumba wako halali, akakuchukua akasema wewe sasa utakuwa mke wangu. Lakini kwa kweli hakuwemo hata katika mawazo ya mwanamke huyu. Kweli dada huyu ameenda kuolewa na huyu mwanaume kwa kweli, lakini hakuwepo, amempenda mdomoni. Alifikiri maisha ya kuolewa ni karanga, kumbe maisha ya kuolewa ni kufunga pingu za maisha. Ndicho kilichofanyika. Ulikuwa na mchumba wa kwanza, mara moja akatokea mtu, mimi huwa naongeza neno, akatokea huyu unayeishi naye huyu, akajifanya yeye ana upendo mkubwa sana, kila siku na kukutembelea chumbani na kuvua nguo zake kila siku, na ukaona ehe, huyu ndo mzuri, yule mchumba wangu afanyagi hivi, lakini huyu angalia anafanya haraka haraka, huyu ndo mke wa kuoa. Sasa angalia cha moto unachokipata ni mateso, ni machungu, ni huzuni. Kwa nini? Kwa sababu ni Mikali, ni tamaa zako mwenyewe. Ulimtamani huyu wa pili ukamwacha ule wa kwanza. Tupo pamoja hapo?
Amina.
Tupo pamoja hapo? Tamaa zako dada, ni tamaa zako ndizo zimesababisha huyo mwanaume akuone wewe si binadamu. Ni tamaa zako kaka zinakufanya huyo mwanamke akuone wewe ufai. Kwa nini? Ulitamani mwingine ukamwacha yule Mungu aliyekupa. Bwana tusaidie leo Mikali kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ambadilishe asiwe Mikali tena, awe kama Merabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapendwa, wanaume wengi, ulijua huyu dada ana mchumba wake, tena mchumba wake yuko mbali kidogo, ulifahamu, lakini kiherehere tu ukamwona mzuri, anapendeza, cheusi dawa, mimi namuoa huyu, mimi wa kwangu huyu. Akakwambia na majirani, ndugu yangu, hapo kuna mtu, kuna kaka fulani anataka kumuoa huyo dada, mimi nitamchukua. Kakodisha gari, gari ya kwangu hii, kumbe ona chochote. Kaka mmoja alikuja mtaani kwetu mwaka mmoja hivi, alikuja na haya makamera, haya makamera yanazumu, kwa hiyo yanazumu, unaweza kuona mbali ikawa karibu. Kaleta kaja na likamera hilo, kwa hiyo lina zoom, akaleta kwenye nyumba ya wadada fulani ili ampate dada. Na wewe ulidanganywa hivyo hivyo, ukaletewa kitu kidogo tu, huyu ndo akuolewa naye, halafu ukamwacha yule mpenzi, yule Mungu aliyekupa wa kwanza. Hiki ndicho chanzo cha tatizo. Sema amina.
Amina.
Sema ndiyo baba.
Ndio baba.
Sema ndiyo baba.
Ndio baba.
Yaani sasa hivi ni bora ukakae dalili kwenye moshi kuliko kukaa na wewe mwanaume. Uongo kweli? Uongo kweli? Bora ukakae polini peke yako kwenye simba kuliko kukaa na wewe mwanamke. Uongo kweli? Leo unajuta, kiatu kinabana. Leo unalia, kiatu kimebana. Ulilazimisha mwenyewe, hakuwa wa kwako. Umeona? Ndiyo maana humuelewi, hakuelewi. Kuzaa mmezaa watoto watatu, wanne, watano, hata 10, lakini kwa kweli hawa watoto ni wa mdomoni, sio wa moyoni. Uongo kweli?
Amina.
Naongea na mtu ananielewa, anielewi?
Amen.
Naongea na mtu ananielewa, anielewi?
Amen.
Utubu leo dhambi ya kutamani. Ulitamani mume wa mwenzako, ulitamani mke wa mwenzako, huyo hakuwa wako. Piga kelele, sema huyu niliye naye hakuwa wangu.
Huyu niliye naye hakuwa wangu.
Umebeba ni msalaba, unaenda nalo tu hata ulitui. Yesu alibeba msalaba, aliutua. Wewe unaendelea na msalaba hilo. Mume kichwa mbovu, mke kichwa mbovu, mpaka wapi ndugu yangu? Unaenda mpaka wapi nalo ni msalaba? Leo litue kwa jina la Yesu. Leo tutue msalaba kwa jina la Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo kanisa?
Amina.
Tuko pamoja mpaka hapo kanisa?
Amen.
Wapendwa, Daudi hakuwa na furaha na Mikali hata siku moja. Nisikilize vizuri. Daudi alipewa Mikali kabisa. Merabu hakupewa. Merabu kaondoka zake. Kwa hiyo kosa lilifanya Merabu. Merabu alimwacha mchumba wake Daudi. Sasa sikiliza. Baada ya Merabu kumwacha mchumba wake Daudi, shetani kamuinua nani? Mikali. Mikali, Daudi kaingia kwake, akawa mkewe. Ndugu yangu, hawakuishi kwenye ndoa. Ilikuwa ni mvurugano Daudi na Mikali. Ilikuwa ni ugomvi Daudi na Mikali. Ilikuwa ni shida mpaka ikampelekea Daudi kumrudisha Mikali kwa baba yake. Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Daudi alimrudisha Mikali kwa baba yake. Ndiyo maana baba yake akaona nikae na Mikali mke wa Daudi wa nini? Akamuozesha kwa mtu mwingine anaitwa Paltieli wa Lakish. Mikali akaolewa na nyumba nyingine. Mikali akaenda kwenye nyumba nyingine. Hebu angalia vurugu kati ya Daudi na Mikali. Daudi anampenda Mungu, Daudi anamtumikia Mungu, lakini Mikali anamtukana Daudi. Utasoma mwenyewe Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa 16 mpaka mstari wa 23. Hebu angalia, unaona Mikali wako kwenye ndoa sasa na Daudi. Anamwambia Daudi, wewe ni baladhuri. Lo, kanisa tupo?
Amina. Amen.
Mbona tumelala? Au yanakuingia vizuri ndio maana unalala, si ndio? Ndio maana mchungaji kazi yake ni kufunua mafunuo yaliyofichika. Haleluya. Angalia mateso yaliyoko ndani ya Mikali ambaye hakuwa mke wake Daudi. Na Daudi ni mtumishi wa Mungu, Daudi ni mpakwa mafuta wa Mungu, Daudi ni mfalme wa Israeli. Hicho hakikumfanya Mikali aifanye ndoa iwe nzuri, kwa sababu Daudi alikuwa na hela. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pesa haijengi upendo. Haleluya.
Amen.
Pesa haitengenezi upendo katika ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mikali katika Samueli wa pili 6:16 mpaka 23 anamwambia Daudi, wewe ni baradhuri. Lo, si wanandoa mnajua hayo, mkiwa peke yenu mnavyorushanaga maneno.
Amen.
Sisi nilikupata wapi wewe? Lione kwanza lilivyo. Tunarushiana maneno machafu ya uchungu, mabaya. Ndicho alichokuwa anakifanya Mikali, anamrushia Daudi, anamwambia wewe Daudi ni barazuri. Neno barazuri ina maana ni mtu usiyefaa. Daudi, wewe uliyechaguliwa na Mungu kuwa mfalme, wewe ni mtu asiyefaa. Neno barazuri lina maana mpumbavu sana. Lo, halo.
Amina.
Unaona ndoa hiyo? Hapo kulikuwa na amani hapo?
Hapana.
Hapa kulikuwa na amani hapa? Mikali anamwambia mume wake, tena mfalme, tena mtumishi wa Mungu, anamwambia barazuri, mpumbavu sana. Jamani, unamwambia mkeo mumeo mpumbavu sana, hakuwa mume wako huyo. Ndio maana unamtukana. Kama kweli alikuwa mume wako, huwezi kumtukana mume wako, ni mpenzi wako, ni baba yako, ni wa karibu yako. Huwezi kumtukana kumwambia mpumbavu wewe, mpumbavu sana, baradhuri. Huyu Mikali hakuwa mke wake huyu, hakuwa mume wake huyu. Ukiona wanandoa wanatukanana, ukiona wanandoa wanarushiana maneno machafu, maneno makavu, hamkuwa nyie mkae pamoja, hamkufiti kwenye mioyo. Lazima kuna mtu uliyetangulia alikuwa rafiki yako. Unapenda nikwambie?
Amina.
Unapenda nikwambie? Huyo Wako, huyo hakuwa mke wako. Hii ndiyo shida. Unakuta mwanaume anatoka, nisikilize vizuri, unakuta mwanaume anaacha mke wake ndani. Mimi najiuliza, anaacha mke ndani, huyo anaenda mitaani huko, huyo anaenda huko, eh? Anakwenda kwa mwanaume huyu, anakwenda kwa mwanamke huyu. Mimi nachanganya wote tu, anaenda kwa mwanaume huyu. Sasa najiuliza, kwani huyu mwanamke ana shida gani? Huyu mume wake ni mzuri sana, kwani anahangaika, anaenda huko, anaenda huko? Ndio, anamtafuta Merabu. Anamtafuta nani? Itikia kama unanielewa. Anamtafuta nani? Anamtafuta wake wa moyo, hajampata. Huyu anayekaa naye ni Mikali. Bwana apewe sifa. Unashangaa huyu mama ana mume mzuri, lakini haridhiki, anaenda huku, anaenda huku. Shida nini? Anamtafuta wake wa moyo, hajampata. Aliye naye ndani yani hajamtuliza moyo, hajautuliza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Daudi alimtafuta Merabu. Daudi hakuridhika. Daudi, wapendwa, ngoja nikwambie, baada ya kunyang'anywa Merabu ameondoka, Sauli amemuondoa, shetani amemuondoa mchumba wake wa kwanza Daudi. Na kwako hivyo hivyo, shetani alimuondoa mchumba wako wa kwanza, kakupa mchumba wa pili Mikali. Daudi hakuridhika. Daudi hakutosheka na Mikali. Kwanza alimwacha kwa baba yake Sauli. Namba mbili, Daudi akimtafuta Mikali wake wa moyo, ndani ya moyo wake alienda kuoa mke wa mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Hata kama alikuhusu somo hili niangalie basi, linaweza likakuhusu kesho kawasaidia wengine. Bwana asifiwe. Hata kama alikuhusu leo, lakini wewe unataka kuolewa, unataka kuoa, linaweza likakuhusu. Nisikilize kwa makini, nakwambia Daudi alikwenda kumwoa mke wa Nabali, Abigaili. Abigaili alikuwa mke wa mtu, sijui alizaa watoto huko, mimi sijui. Alipokufa tu huyu mwanaume Nabali, Daudi akatuma watu, kanileteni yule mwanamke, mke wa mtu. Hivi unajua ni ngumu sana kijana, unaambiwa kuna mwanamke ambaye amefiwa na mume wake hapa, na kuna wanawake mtaani tena bikira wengi tu, unaenda eti kumchukua mtu ambaye alikuwa na mume wake. Ni ngumu sana unajua. Lakini shida ni nini? Daudi hakuridhika. Daudi hakuridhika na Mikali. Moyo wako ukawa unauma, anamtafuta Merabu wake. Sasa akiwa anamtafuta Merabu wake, alifikiri Merabu yuko kwa Abigaili. Kwa Abigaili nako Daudi hakumkuta Merabu wake. Sema Bwana asifiwe. Sema Bwana asifiwe. Sema Bwana asifiwe. Alipomuoa Abigaili, Daudi alipomuoa Abigaili ili ampate Merabu ndani ya Abigaili, akamkosa tena Merabu ndani mwa Abigaili. Daudi akaanza kuhangaika tena, anahangaika tena, akaenda kumuoa Ahinoamu, akaenda kumuoa Ahinoamu. Kwa nini? Daudi anamtafuta Merabu, bado hakumuona Merabu tena kwa Ahinoamu. Bwana atusaidie.
Amina.
Bwana atusaidie. Akaenda kuoa mwingine anaitwa Yezeri, anamtafuta Merabu, bado hamuoni. Watu wanashangaa, anasema huyu mtu vipi? Anaacha mke wake anakutafuta mtu mwingine. Ndio aliye naye moyo wake haujamkubali. Bwana asifiwe.
Amina.
Moyo wake haujampenda, anakaa na huyu mwanaume lakini hampendi. Ndio maana watu tuliokoka tuwe na upendo. Msiwashambulie wenye dhambi na kusema liangalie zinzi lile, liangalie lile liasherati lile, hujajua kumbe huyo anamtafuta Merabu wake. Mlete kwa Yesu tumuonyeshe kwamba Mungu anaweza kumbadilisha huyo mume na mke aliye naye akabadilika akawa kama yule mchumba wa kwanza. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Wengi leo wanazini, unaona watu wanazini na makanisani wanaingia, wanazini, wanatafuta mwanamke huyu, mwanaume huyu. Wewe unajiuliza kosa gani? Kosa ni hilo, mchumba wake wa kwanza alichukuliwa na mwingine, yeye akaenda kuchukua mwingine. Ndicho chanzo cha tatizo. Huo ndio mgogoro. Shetani kakuletea wa kwake. Sema Bwana asifiwe. Sema Bwana asifiwe. Shetani kakuletea wa kwake kwa njia mbalimbali. Wengine uliletewa Mikali unayeishi naye, Uliletewa kupitia baba yako mzazi. Baba mzazi akakuchagulia mke, mimi nataka uoe yule pale. Baba, unajua mimi sasa nakuheshimu tu, lakini nilikuwa na mchumba wangu yuko eneo fulani. Mimi huyo simtaki, nataka umuoe huyu fulani. Ukakubali, ukamuoa huyo baba yako aliyemtaka. Alimtaka baba yako, sio wewe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa hapo? Baba yako ndo alimtaka, sio wewe. Kwani wewe alipokuwa naoa yeye ulimtakia? Ulimtakia wewe? Yeye alimtaka baba yako, sio wewe. Ndio maana anakutesa, ndio maana mnaumizana kwenye ndoa, ndio maana ni vita kila siku. Kwa sababu gani? Ni baba yako alikuchagulia wewe. Aliyekuchagulia Mungu ukamkataa ukamwacha. Kosa la Mungu, kosa la kwako. Kosa la Mungu, kosa la kwako. Kijana akishafikisha miaka 18 ni mtu mzima, ana uamuzi wa kufanya vitu fulani. Na wewe ulitakiwa uchague, useme hapana baba, mimi sipendi huyu, mimi nampenda huyu. Mimi nikupe mfano mimi mwenyewe. Baba yangu alinichagulia mke, akasema bwana, kuna nyumba fulani ya fulani nataka ukaoe, dada fulani na fulani. Nikamwambia nani baba? Mimi siendi kuoa. Nikajichagulia mwenyewe, ndio kimwana mnayemwona niko naye mpaka leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mlichaguliwa na mchungaji. Mchungaji akakuchagulia mke. Baba, nataka kuoa. Unataka kuoa? Unamuoa nani? Anaitwa Neema, nataka kumuoa, nimempenda, amenipenda. Niliwahi wasiliana naye kwa simu, yani nampenda na nipenda. Mchungaji akakwambia, mwanangu nakupenda, nataka umuoe fulani. Hilo ni chaguo la mchungaji, sio la kwako. Unanielewa ninachoongea? Panua macho yako niangalie vizuri, unanielewa ninachokwambia? Huyo ni chaguo la mchungaji, alikuwa chaguo lako. Hilo ni chaguo la mchungaji. Mungu alikuchagulia yule mchumba wa kwanza, ndiye aliyekuwa mali yako, ndiye aliyekuwa na fiti, ndiye aliyekuwa anaujaza moyo wako, ndiye aliyeujaza upendo wako, ndiye aliyekuwa anaijaza furaha ya maisha yako. Uwe na furaha siku zote za maisha yako. Yule wa kwanza ndiye ambaye Mungu alikupa, lakini hapo ulipo sasa hivi unapuyanga tu. Bwana asifiwe. Wengine mlichaguliwa na bishop. Bishop kakuchagulia, baba bishop, ndio mimi nataka kuoa. Unataka kuoa? Unataka kuoa? Bishop anakuuliza, unataka kuoa? Mwanangu, usioe ile familia, kaoe ile familia fulani. Na wewe bila aibu ukamwacha mchumba wako ambao ulimpenda mara kwanza, eti bishop kakwambia. Vilio kona zote sasa hivi. Mimi bishop ndo aliniambia nioe, bishop ndo aliniambia nioe. Mimi nakwambia mifano iliyo hai. Nina mifano iliyo hai mingi sana. Nilikuwa na kijana mahali fulani kwenye kanisa langu. Huyo kijana akaa anaenda kuoa. Alipoenda kuoa akakuta mchungaji wa yule binti, yule binti kapewa mume mwingine. Mungu wangu. Yule kijana akabaki analia. Yule binti aliyeolewa na kijana aliyechaguliwa na mchungaji ni machozi mpaka leo. Analia, mchungaji, ulininyang'anyia mchumba wangu ukanipa wa kwako. Hicho ndicho chanzo cha tatizo. Leo kinaweza kuisha kwa jina la Yesu. Leo Mikali anaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ulimdharau mwenyewe. Shida ni ya kwako. Ulimdharau wewe mwenyewe. Ulimdharau yule mchumba. Hebu fikiria wewe mwenyewe. Ulimdharau vibaya mchumba wako. Mpaka mtaani wote walijua kwamba huyu ni mchumba wake. Kila mtu alijua huyu anamuoa huyu. Huyu ni mchumba wake huyu. Hebu jaribu kufikiri. Huyu ni mchumba wake huyu. Huyu atamuoa huyu. Baba na mama walifurahi, binti yetu ataolewa na huyu. Lakini kwa aibu ukamwacha binti wa watu. Ukamwacha Solemba binti wa watu kwa kiherehere chako. Nimemwona dada mmoja msomi wa chuo kikuu, nitakula hela zake, nitakula mshahara wake, na leo huli mshahara wake. Unakula maneno machungu, unakula maneno makali, huli chochote kwake. Kwa nini? Ujinga wetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamaa zako mwenyewe, ulimtamani ambaye hakutamani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ni vita kila siku, ni magomvi kila siku, ni mafarakano kila siku. Kwa nini? Tamaa yako mwenyewe. Ndoa nyingi tuna vita, kuna mafarakano kwenye ndoa kwa sababu ya tamaa yako mwenyewe. Dada, ulimwacha mumeo, yule Mungu aliyekupa wa kwanza ulimwacha, alikupenda, ulimpenda, mkapendana. Dada, ulimpenda kwa yule kaka. Ndio maana leo ukikung'uta kidogo Mawazo yote unamkumbuka yule. Anaitwa nani? Subira. Hey, unamkumbuka anaitwa nani? Abdalla. Kila ukikutana na mume wako huko ndani unamkumbuka yule. Kwa nini? Yule ndio aliyekuwa mke wako, ndiye aliyekuwa mume wako. Piga makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajitahidi wewe, huyo mwanaume unajitahidi umfulie nguo, umpigie pasi, umpangie kwenye sanduku, unajitahidi ukaangize, uweke rojo, unajitahidi wewe, unajitahidi yani kwa kila hali upige na magoti, unajitahidi ya kule chooni kule una deki, kuna ng'ala, unaweza hata kulala chooni. Mwanaume akija apende, likija na matope kwa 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 kwa. Chakula hiki mbona kibaya? Umetumia nguvu zako zote, hakuwa wa kwako huyo.
Amen.
Hakuwa wa kwako huyo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwa wa kwako huyo. Halikuelewi, halikuelewi. Utafikiri komando. Jana utafikiri komando. Sasa komando unafanya chumbani kwangu. Utafikiri ni komando. Yaani janaume kama komando. Ni wow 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 wow. Ni mdomo ngalu ngalu utafikiri chui. Wewe mwanaume shetani. Nauliza hiyo ndoa ndoano. Nauliza hiyo ndoa ndoano. Linakuwa lipole tu kwenye ibada. Halo. Linakuwa lipole tu kwenye ibada, lakini utafikiri simba, hata ukilichekea alicheki. Komando gani wewe? Kapigana na makomando wenzako, sio kwenye ndoa.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Likija lijanaume chumbani huko, limenuna limenuna, utafikiri simba. Linakoroma tu. Hakuwa wako huyo. Hakuwa wako huyo. Kuna linayemkumbuka na wewe kuna unayemkumbuka. Leo tuoanishe upya Yesu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani utafikiri ni mafuta. Unajua mafuta ukiyachemsha, alafu ukiyachemsha mafuta yamechemka sentigredi 100, ukachukua maji ukayaweka ndani ya mafuta, unasikia muziki eh? Chu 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 chu. Nalipuka, cheche zinatoka, si ndio? Ndio janaume utafikiri cheche za mafuta na maji. Hey! Ninatoa macho, mwanaume unatoa macho kwa mkeo, utafikiri simba. Ndoa gani hiyo? Ndoa gani hiyo? Ndoa gani huyo? Nimekupa mke uishi kwa raha na furaha siku zako zote za maisha aliyokupa Mungu. Ndio hayo Mungu aliyokupa. Ndio hayo Mungu aliyokupa. Mwanamke kaa sawa sawa. Somo la leo nataka nikwambie, Yesu amenituma nikwambie leo, anaweza kukupatanisha na huyo mwanaume, mkaishi kwa raha, mkaishi kwa amani, mkaishi kwa pendo.
Amen.
Ukinisikia na kunielewa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kutua huo msalaba, maana ni msalaba kweli. Maisha na mwanaume ni msalaba. Eh? Ni msalaba. Ni msalaba, mwanaume ni msalaba. Ni kukoroma tu. Hujatandika kitanda. Baba nilitoka tu nje ili nirudi nitandike. Wewe mwanamke mchafu sana wewe. Utafikiri kwao ni safi. Kama na wenyewe kwao chafu chafu. Wewe mwanaume unakoromaje kama simba? Alafu nasema mimi ndoa yangu ni mgumu. Wewe mwenyewe ndio mgumu. Amen. Wewe uliowaje mke wa mwenzako? Si ulijua wewe kwamba huyu alikuwa mchumba fulani? Kwa kihelele chako, mimi nakupenda, twende zetu. Mimi nina gari, gari lenyewe la kuazima na ofisi. Eti gari la kwako. Naongea na wewe unanisikia. Ulimdanganya huyu dada, leo namgeuka. Unataka tu ibada ibada. Na upendo taka nao kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Utashitaki nakwambia mpaka mahakama zote na hakuna atakaye kusaidia. Yaani mchungaji, mume wangu ni mkorofi. Yaani hanipendi. Yaani mchungaji, mume wangu. Mume wangu, mume wangu. Utasema mpaka maandiko yote yataisha. Chanzo ni wewe mwenyewe.
Yule kijana alikusomesha, unakumbuka? Alikusomesha, akakulipia ada ya shule, akakununulia na masanduku na nguo akakupa. Alipoenda na yeye kwenye kazi zake, ukampata mwanachuo mwenzako. Ehe, ukaona huyu ndo anayefaa, akukununulia chochote huyu. Lakini yule aliyekununulia vitu wa kwanza, kijana mtanashati wa watu, Mnyakyusa yule, Mgogo yule, Mhehe yule, ukaona huyu hafai tena, nimempata Boshi. Katoka Iringa, katoka Njombe, katoka Mbeya, katoka Arusha, nimempata huyu, huyu ndo wa fasta fasta. Biblia inasema haraka haraka haina baraka.
Amen.
Biblia inasema kwamba nitakupeleka polepole, nitakwenda polepole. Anasema wala msifanye haraka. Yesu anasema wala msifanye haraka. Wewe dada ulifanya haraka, ulimwacha kijana wako Mungu aliyekupa, ukaenda kukurupuka na hiyo jamaa unakaa nalo leo. Leo nalia, hey, mchungaji, utaenda kwa wachungaji wote, watakwenda mpaka kukuonyesha, kukuogesha kwenye mapipa, watakutumbukiza kwenye mapipa wakuogeshe, na hakuna amani kwenye ndoa mpaka utubu dhambi ya kumwacha ule kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda kwa mitume na manabii, watakuvua nguo, watakuogesha uchi, na amani haitapatikana ng'oo.
Amen.
Amani ipo kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amani iko kwenye ibada hii ya leo. Ukisikiliza ibada ya leo utapona katika jina la Yesu.
Amen.
Tuko tayari tupone kanisa?
Amen.
Tuko tayari tupone kanisa?
Amen.
Tuko tayari tupone kanisa?
Amina.
Njia ya kutoka hapo, hebu sema njia ya kutoka kwenye ndoa ngumu.
Njia ya kutoka kwenye ndoa ngumu.
Msaada ni huu hapa, nisikilize. Naenda kumalizia somo langu. Msaada ni huu hapa, wapendwa rafiki zangu, huruhusiwi kumwacha huyo mwanamke uliyemuoa unayeishi naye, hata kama cheche zinawaka za moto, huruhusiwi kumwacha. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Ulishafunga pingu za maisha, huruhusiwi kumwacha huyo mwanamke, huruhusiwi kumwacha huyo mwanaume. Ulishafunga pingu za maisha, naye ni wako wa kufa na kuzikana. Haleluya!
Amen.
Warumi 7:1-3 anasema kitakachowatenganisha ni kifo tu. Sasa huyo mwanamke hajafa, utaendelea naye mpaka mwisho. Amina.
Amen.
Huyo mwanaume hajafa, utaendelea naye mpaka mwisho. Dawa yake ni hii hapa, nakupa leo, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Dawa yake ni hii hapa, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni mwiko na nyie, naongea na nyie ambao ulimwacha huyo mke wa namna hiyo, kwamba alikuwa hakuheshimu, alikuwa hakupendi, kwa hiyo ukamwacha ukaoa mwanamke mwingine, alafu unajifanya wewe ni pasa. Mimi ni pasa, nilimwacha yule mama Neema kwa sababu alikuwa hanitetemekei, hanisaidii kazi ya Mungu, kwa nikamwacha, nimeoa huyu mwingine ananisaidia. Huyo ni nyoka tu, anakupeleka jehanamu ya moto, anakupeleka jehanamu ya moto. Rafiki yangu, nataka nikwambie, jehanamu unaenda, hata ungehubiri mpaka ndevu zingoke, kuzimu unaenda.
Amen.
Yesu ndio amesema ya kwamba ukimwacha mke wako, anakwambia kwamba unatupa motoni, unazini. Sema amina.
Amina.
Hata kama umenuna sema amina.
Amina.
Hata kama unacheka sema amina.
Amina.
Yesu akasema ni mume mmoja mpaka mke mmoja mpaka kifo kitakapo watenganisha. Haleluya.
Amen.
Kosa ni la kwako mwenyewe, ulimwacha mchumba wa kwanza. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo huruhusiwi, ufumbuzi ni huu, huruhusiwi kumwacha huyu mke wako uliye naye, hata kama ni mikali, huruhusiwi kumwacha. Yesu anaweza kumbadilisha awe kama vile unavyotaka wewe. Haleluya.
Amen.
Shida yako hukuelewa kosa lako ni nini. Kosa lako ni kumwacha mke wako wa kwanza Merabu. Hilo ndio kosa lako. Wangapi amenielewa?
Amina.
Wangapi amenielewa hapo?
Amen.
Wangapi amenielewa kosa lao?
Amen.
Hilo ndio kosa lako, na hicho ndicho chanzo cha mafarakano ya ndoa. Hicho ndicho chanzo ya mapigano ya ndoa. Watu wanapigana leo, wanagombana leo. Kwa nini? Kwa sababu ya alimwacha wake aliyefanana naye. Sasa dawa yake nakupa leo, dawa yake iko kwenye Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 1 mpaka wa 5. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Angalia Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Maana sasa wewe kazi imebaki kwako. Naongea na wewe dada. Kila siku ni kulaumu tu. Mume wangu ni mbaya sana. Mume wangu hafai. Ananifanyia hivi na vile. Mume wangu ni mkali. Hatuelewani. Nimekwambia kosa ni la kwako, ulimwacha mchumba wa kwanza. Naongea na wewe mwanaume, kila siku ni kulaumu. Mke wangu hafai. Unamsengenya mpaka kwa watu, mpaka kwa wanawake wenzako unamsengenya. Hafai huyu mwanamke, ana tabia hii na hii na hii. Weza kwako nani unazisema? Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe ni nunia hivyo hivyo lakini cha moto kinaingia, si ndio? Wewe nuna hivyo hivyo lakini cha moto kinaingia. Nakwambia hivi, wewe unapenda kulaumu tu. Mke wangu ni mbaya, mke wangu ananifanyia hivi na vile. Wewe ya kwako. Anakulaumu nani? Kosa ni la kwako. Biblia inasema kwamba tusilaumiane ndugu zangu.
Amen.
Kosa ni wewe mwenyewe dada ulilianzisha. Kosa ni wewe mwenyewe kaka ulilianzisha ulipomwacha mchumba wako wa kwanza. Sasa dawa yake ndio hii hapa. Mathayo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hivi, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Usihukumu. Saizi unahukumiwa kwa sababu unahukumu. Ndoa ni chungu, na mhukumu mkeo kwamba ni mbaya, mumeo ni mbaya, unahukumu. Mambo yanaendelea kuwa ni mabaya wakati wewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo cha tatizo. Kwa hiyo ili upone, usimhukumu tena mke wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Usimhukumu tena mumeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuwa hukumu mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipima kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kibanzi ni kakipande fulani, kakipande kambao kadogo kanaitwa kibanzi. Boriti ni lile lipande la mbao kama ile unaliona kwenye kenchi za mbao, ndio inaitwa boriti. Sasa Yesu anasema hivi, mbona unakiona kibanzi kidogo, kosa dogo kwa mke wako, unaliona kosa dogo kwa mume wako, umelifanya kuwa kubwa, wakati wewe mwenyewe kwenye macho ya kwako kuna liboriti likubwa. Toa kwanza kwenye macho ya kwako wewe hilo liboriti. Manake tubu wewe ulivyochukua mchumba wa mtu, tubu wewe kwanza. Ulivyomwacha mchumba wako ule wa kwanza kijana, tubu wewe. Ndio maana unamkumbuka, ndio maana anakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo ndio dawa yake, utubu. Unatubuje? Unajua nikwambie, kuna gharama hapa. Unatakiwa umpigie simu yule mchumba wako, yule wa zamani yule, hata kama amezeeka, mpigie simu, mwambie samani, nilikuacha kwa makosa. Amina.
Amen.
Awe ni mwanaume awe ni mwanamke, nenda kamwambie, mwambie nilikuacha kwa makosa, nisamehe, samahani. Hiyo ndio dawa. Tunaniuliza swali sasa, mchungaji, yule ni mke wa mtu, nitampigiaje mke wa mtu? Kwani wewe ni mume wa ng'ombe? Halo? Kama ni mke wa mtu, mbona unampenda, unamisi? Unaye wa kwako. Ukiwa kwenye ibada unamkumbuka yule wa zamani. Leo unajifanya yeye, mimi nitampigiaje mke wa mtu? Mpigie hivyo hivyo. Amen. Mpigie hivyo hivyo, mwambie ndugu yangu, nilikuacha kwa makosa, unisamehe. Atakwambia alikuwa ya utoto, mwambie muongo, mimi naumia mpaka leo na kumisi mpaka leo, yaishe. Naomba unisamehe. Utafanya ufanye? Usipofanya mambo yataendelea hivyo hivyo. Haleluya. Usiporekebisha moto ule ule utaendelea hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Amen. Hii ndio dawa. Nenda kapatane naye. Toa boriti kwenye jicho lako.
Amen.
Ananipiga, ananidunda. Wewe usimwache kijana yule mzuri yule. Yule wa Mang'ombe yule usimwacha. Yule wa Singida usimwacha. Yule wa Mbeya yule mzogo usimwacha yule. Yule kijana mzuri usimwacha. Naongea na wewe, yule kijana Dar es Salaam si ulimwacha? Ukajifanya mpata msomi mwenye hela. Si ndio? Hilo ndio boriti hilo sasa. Boriti liko kwenye macho yako. Unalia tu, mchungaji nisaidie. Cha kukusaidia ndio hichi. Na mengine nipigie simu nikusaidie, siwezi kuongea hapa kwenye kadamnasi. Amen.
Sema baba, sema.
Amen. Amen. Mama mmoja aliniambia, mchungaji, niliachwa na mume wangu. Amezaa naye watoto wetu sijui wanne, sijui watano. Mama ni mtu mzima. Kama yuko hapa nisamehe.
Mama huyo ni mtu mzima sasa hivi, ni mtu mzima na wajukuu. Huyo mama kaachwa na mume, waliezaa naye watoto kama watano sita hivi. Alipoachwa na mume, yule mama maumivu ya miguu, akawa anaumwa miguu, ameenda hospitali zote duniani, amezunguka huku na kule, wewe anatafuta msaada, hamna. Kaja hapa kaniambia, nikamwambia kwa jina la Yesu nayemhubiri hapo utapona. Ibada ikaenda hapa, akaponya mahali hapa, saizi ni mzima salama salimini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo naongea na wewe unayeuma miguu, wewe unaenda hospitali zote wala uponi, miguu inauma tu, miguu inauma tu. Uliachwa wewe, uongo kweli? Na unakaa na mwanaume wewe, unakaa na mwanamke kwa sababu yani hujaridhika, basi tu dawa yake tubu, mtafute yule jamaa ambaye nisamee. Kama alikufa nitafute, nitakwambia jinsi ya kufanya. Amen.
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 Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine hawajaelewa, wanafanyiwa operation. Wadada wanafanyiwa operation. Naomba fuatilieni wanaofanyiwa operation. Wadada anakwenda kujifungua. Kwa nini anafanyiwa operation anapokwenda kujifungua? Alitendwa. Nisikilize ninachokwambia, alitendwa, aliachagwa. Kuna watu alifanyia kitu, kuna kijana alimwacha. Unang'amua macho, ndio kweli, ndio huo. Kuna kijana alimwacha huyo dada, ndio maana anaenda kufanya operation. Operation nyingi, shida ndio hiyo. Mimi najua, mimi ni mtu mzima, ninachokiongea nakijua. Huyo dada aliachwa, alitendwa na kijana fulani, kaolewa na huyu mwingine. Kwa sababu aliachwa, aliugua moyo, alipata uchungu, aliumizwa moyo, anamkumbuka yule kijana, hata kwenda kujifungua, kwa sababu huyu mume aliyemuoa hakuwa ndo aingie kwenye huo mwili, ameingia mwingine, inabidi azae kwa operation. Mnanielewa?
Amen.
Naongea na mtu hapa ananielewa?
Amina.
Naongea na dada hapa ananielewa?
Amen.
Fuatilia operation nyingi zinafanyika kwa sababu huyu katendwa, kaachwa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wengine wana vidonda vya tumbo vya milele, kisa kuachwa na kijana. Aliachwa na kijana, aliwaza, kwa nini nimeachwa? Nina kasoro gani? Mpaka presha ikapanda na vidonda vikaja. Wengine wana maumivu ya mifupa, wengine mioyo imetanuka, wengine wamejifanya masista. Wamejifanya masista, lakini sio masista kweli. Walitendwa, waliachwa na wachumba wao. Wanaposikia somo hili wananielewa. Wewe ambaye hujatendwa huwezi kunielewa. Utaona kama mimi napiga kelele tu. Unapenda nikwambie?
Amina.
Unapenda nikwambie?
Amina.
Dawa ndio hii. Toa boriti kwenye macho yako. Yule aliyekuacha msamehe. Yule aliyemwacha muombe msamaha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko tayari kufanya hivyo kanisa? Tuko tayari kufanya hivyo wapendwa?
Amina.
Watu wanaumwa leo, wana majanga mazito leo. Kwa sababu gani? Mtu anasema sitaki kuoa. Mimi naomba muangalie sana wakaka ambao hawataki kuoa kanisani. Au nakaa na kijana mpaka na miaka 33, 34 haowi. Muangalie sana huyo kijana, aliachwa na mwanamke. Mimi naongea nachokijua, aliachwa na mwanamke. Kuna dada alikuwa rafiki yake akamwacha. Alipomwacha amesema sioi sasa. Sioi sasa. Nitakaa hivi hivi. Nitakuwa nakula kwenye simu hivi hivi. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wanawake ambao wamesema siolewi, wamekuwa ngangari. Kwa nini? Aliachwa. Alipoachwa anasema sasa mimi siolewi, nakaa hivi hivi. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu, yule aliyekuacha umtupe nje, umsamehe, umsahau. Yesu akupe mpya katika jina la Yesu.
Amina.
Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Tuko tayari tuombe sasa?
Amina.
Tuko tayari tuombe sasa?
Amen.
Wangapi wanasema mimi nataka niombe na wewe mchungaji, nitubu dhambi leo ya kuachwa na kuacha, ili matatizo haya yaishe kwenye ndoa yangu. Na yataisha kweli kwa jina la Yesu.
Amina.
Yataisha kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwani Yusufu, wewe umesahau Yusufu babake Yesu? Si Yusufu alimshitukia mke wake akasema, huyu naona amepata mchumba mwingine tayari, akaanza kumwacha, si ndio? Akaanza kumwacha, anaondoka. Aliyeingilia kati ni Roho Mtakatifu, akaingilia kati akamwambia Yusufu, usimwache, aliyeko ndani huyo ni Yesu atakayeokoa ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake nini ninachokiongea hapa? Ya kwamba ndugu yangu, Kuna uwezekano wa Yesu kukurudishia upya. Hata kama Maria bikira alikataliwa na Yusufu, oh, malaika alimrudisha. Na wewe Yesu anaweza kumfanya huyo mume wako ukampenda upya kwa jina la Yesu.
Amina.
Huyo mkeo ukampenda upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu ndo kiboko ya yote. Yeye haangalii dini, haangalii kanisa, haangalii dhehebu, haangalii wewe ni Mtirisi, haangalii wewe sijui ni dini gani. Yeye Yesu ni wa upendo, anataka aje kwako leo airekebishe ndoa yako. Nimekwisha kuambia kama ndoa yako ni chungu zaidi, hebu nipigie simu tuongee, nitakusaidia. Nimewasaidia wengi, wengi wamepokea miujiza yao, wengi Yesu amewatendea miujiza yao, wanaishi na ndoa zao, wanafurahia ndoa zao, na wewe utafurahia ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Uko tayari tuombe sasa?
Amina.
Simama juu pale ulipo kwa jina la Bwana.